Mshambuliaji mpya wa Azam FC Franklin Navarro aliyesajiliwa kutoka Amerika ya Kusini amesema yupo tayari kuanza mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara licha kukiri kukabiliana na changamoto ya lugha, vyakula na mazingira. Navarro ambaye alikuwa akiichezea Inter Palmira ya kwao Colombia anaamini kadri ambavyo siku zitakuwa zikisogea mambo yataendelea kumnyokea akiwa na Mkolombia mwenzake Yeison Fuentes mwenye umri wa miaka 21 aliyotokea Leones FC. Nikimnukuu anasema kucheza Afrika ni jambo jema kwa ajili ya kupata uzoefu mwingine kwenye maisha yangu ya soka. Kiukweli nasubiri kwa hamu kuanza kucheza mechi za ligi ya Tanzania. Nimekuwa nikipewa ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye benchi la ufundi na hata wachezaji wenzangu, japo muda mwingine mawasiliano ni changamoto, alisema na kuendelea, imetubidi kuanza kujifunza Kiswahili na kwa bahati nzuri kwa sasa tunajua namna ya kusalimia tukiwa uwanjani, ambacho tunaongea huwa ni miguu, na ninashukuru kuona wachezaji wenzangu wakijitahidi kutusoma na sisi tumekuwa tukiwasoma na kujua namna ya kucheza nao. Navarro na Fuentes wanaongea Kihispania, hivyo imekuwa changamoto kwa upande wao kufanya mazungumzo ya kina na wachezaji wenzao, japo wamekuwa wakipenda kucheza na kufurahi na wenzao kwenye kikosi hicho. Kukiwa na jambo la ndani zaidi, yupo kiongozi ambaye amekuwa akielewana nao. Wakolombia hao wamekuwa wakijituma katika mazoezi ambayo yanaendelea Azam Complex Chamazi, huku Navarro akionyesha kuwa na uchu na nyavu, hivyo mabeki wa ligi kuu wanapaswa kujiandaa naye, kwani ni mshambuliaji mwenye kasi na maarifa kama ilivyo wachezaji wengi kutoka Amerika ya Kusini. Navarro ameonekana kuwa na hamu zaidi ya kufunga. Kwa upande wake, kocha wa Azam FC Yusuf Dabo alishaweka wazi mapema hawatawapa presha wachezaji hao, hivyo huenda wakaanza kupewa nafasi taratibu kwa kupewa dakika chache za kucheza kwenye kikosi hicho ili kuzuia mikiki ya Ligi Kuu Bara ambapo imerejea baada ya kusimama kwa wiki chache kufuatia ushiriki wa Taifa Stars kwenye fainali za AFCON huko nchini Ivory Coast. Februari 9 Azam itakuwa genini kucheza mchezo wa kiporo utakaokuwa wa 14 kwa msimu huu katika Ligi Kuu dhidi ya Simba Sports Club. Ni mimi Justa Julius nikuletea taarifa hii. Nifuate Instagram ukiandika I'm Justa Julius, lakini vile vile PM tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ. Endelea kutufollow huko, usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu.